Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Hasway TV. Ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe katika kuhakikisha na kuletea taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa katika kisiwa cha Mafia. Na leo nimepata bahati ya kufika shule ya msingi Msufini nikiwa na lengo moja tu la kuhakikisha na kuletea ambacho hujakitarajia. Niko hapa kuzungumza na walimu wa shule ya msingi Msufini, mwalimu wa mazingira, lakini pia mwalimu ambaye anawafundisha wanafunzi. Kilichonileta ni kuona ujuzi wa mmoja wa baba ambaye ana ujuzi wa kutengeneza chupa za plastiki kutoka kwenye plastiki kuja kuwa mkoba ama kuwa pochi, pochi za kina mama, pochi za kina baba, lakini pia anatengeneza mabusati na vitu vingine. Nimefika hapa katika shule ya msingi Msufini kwa ajili ya kuzungumza na walimu na wanafunzi. Anafundisha wanafunzi kuhakikisha wanafunzi hawa wakitoka hapa wanakuwa na kitu tayari wanacho katika akili yao, lakini pia wanacho katika kuwaendeleza kwenye maisha yao ya kawaida. Nimezungumza na mkufunzi, ameeleza mengi katika suala hili, lakini pia kabla ya kuzungumza na mkufunzi nilizungumza na mwalimu wa mazingira. Yeye alieleza kwa undani zaidi kuhusiana na kuanzishwa kwa darasa hili la kuhakikisha wanawasaidia wanafunzi.
Sharifu Siraji Selemani ni mwalimu wa shule ya msingi Msufini, pia ni mwalimu wa mazingira shule ya msingi Msufini. Hapa tuna klabu ya mazingira ambayo inaratibiwa na WWF pamoja na Watonet. Tuna programu mbalimbali za namna ya kuboresha mazingira yetu. Katika programu mojawapo ni namna ya kuondoa chupa za plastiki mtaani. Kwa sisi tumeweza kuondoa chupa za plastiki kwa kutumia mfumo ufuatao. Tunao wanafunzi wetu ambao tunawatumia kuokota chupa za energy na chupa mbalimbali zenye rangi ambazo pia sisi tunazileta shuleni, tunazichakata kutoka kwenye chupa za plastiki na kwenda kuwa kutengeneza bidhaa nyingine, yani mikoba na bidhaa zinginezo. Tuna mikoba, tuna vikapu na vitu vingine. Ili sio kwamba tumeweza sisi tu, lakini pia tunaye mkufunzi wetu ambaye tumemleta kwa muda ili aweze kutusaidia jambo hili. Changamoto yetu kubwa sana ni kwamba huyu mkufunzi wetu hatujapata uwezo wa kuwa kumleta kila siku, kwa sababu anatakiwa atoke nyumbani naye ana familia yake. Hatujawa na uwezo wa kumlipa kila siku aweze kuja. Kwa hiyo tunawaomba wadau wa mazingira waweze kufika shule ya msingi Msufini, tuwasiliane ili tuweze kuona namna ya kuboresha jambo hili. Lakini pia nawasii na si taasisi nyingine za elimu ambazo zinaweza kufanya jambo hili, tuwasiliane tuweze kuona namna ya kumtumia huyu mtaalamu wetu wa kuweza kutengeneza hizi bidhaa. Wanafunzi wetu hii ni wiki ya tatu, lakini leo wana uwezo wa kusuka mikoba, wapo hatua ya mwisho. Walianza hatua ya kukata saizi kamba zile, saizi wapo hatua ya mwisho. Shukrani zangu ziende kwa WWF na Watonet pamoja na mwalimu mkuu shule ya msingi Msufini pamoja na mkufunzi wetu ambaye amekuwa akijitolea bila malipo yoyote. Hii wiki ya tatu hajawahi kupata hata shilingi 100. Pia kutokana na mtaala wa elimu ulioboreshwa unatuelekeza watoto wajifunze kwa kutumia vitendo, na ndio maisha ya saizi yalivyo mtaani, sio elimu ya vitabuni tu. Kwa hiyo ninawashauri walimu wawe mfano wa kuigwa, kuwaelekeza watoto wetu namna ya kutengeneza bidhaa nyingine, vipepeo, bidhaa nyingine zipo nyingi za kuweza kutengeneza kutumia hizi chupa za plastiki, kutumia udongo, kutumia vinyago na kadhalika. Kwa hiyo cha msingi ni namna ya kuangalia namna ya kuwasaidia vijana wetu ili nao waweze kufikia ndoto zao. Wana vipaji vikubwa tu, labda ni ishu ya kuwaelekeza na namna ya kufikia malengo yao.
Naitwa Omari Kumba Hamisi, ni mwalimu wa kufundisha watoto kuhusu kutengeza mifuko. Nimeamua kujitolea kwa ajili ya kuwafundisha watoto mifuko kwa sababu yani na kazi mbalimbali, nafani nyingi, lakini kwa nimeanza na hii mifuko kuwafundisha watoto kwa ajili wakisha kutokana hapa, wakisha kuwa wakubwa, basi wasipate tabu ya kutafuta yani ajira, kusema sijui pesa sina. Fursa za pesa zipo, ila watoto tu kuwatengeneza kuhusu katika kazi zile ndogo ndogo za kupata pesa, kwa sababu kuna kazi nyingi nataka niwafundishe, yani kutengeza mifuko hiyo, kutengeza makapeti ya energy, kutengeneza vipepeo, kutengeza ndo kama hivyo mikoba, kutengeneza yani singbodi za energy. Kuna viti kwa kutumia energy.
Yani tukisha kutoka katika hayo masuala hayo ya energy, nitakwenda kuwasomesha katika somo la matakataka. Matakataka watu wanatengeza mkaa, lakini wengine wanatumia unga ngano. Mimi situmii unga ngano. Mkaa wa matakataka na ugandisha na bila kutumia unga ngano. Hiyo yote nitalitoa somo hili, lakini changamoto yani muda mdogo. Muda ninaopata ni siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa. Kwa maana inabidi siku nyingine zote naenda kutafuta riziki sehemu nyingine, lakini siku ya Ijumaa kidogo nafanya kama siku ya mapumziko, ndo nakuja hapa. Kifano kama kutakuwa na uwezeshaji wa kuwezeshwa, basi alau zipatikane na siku nyingine nyingine ili watoto wapate kuelewa masomo.
Lakini mbali na hayo, nilizungumza na baadhi ya wanafunzi ambao ndio walengwa waliopatiwa ujuzi huu na wameonyesha furaha zao za kujua, na kikubwa zaidi wameshauri na wanafunzi wenzao wengine wa shule nyingine waweze kupatiwa ujuzi huu ili wanapotoka shuleni wawe na ujuzi tayari wameushika mikononi mwao.
Kwa hiyo tunaomba wadau wote aweze kutusaidia kumlipa mwalimu anayekuja kutufundisha. Penda kuwaomba walimu wa shule nyingine wanitafute ubaba na kunitumia katika kuwafunza wanafunzi kusuka vikoba pindi watakapomaliza shule wawe na kazi ya kufanya mtaani.
Naitwa Sakina Madi, ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Msufini. Tunajifunza stadi za kazi za maisha kwa kutumia chupa za plastiki. Tunatengeneza mikoba na vitu mbalimbali.
Basi hadi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka shule ya msingi Msufini, nami ni washauri walimu wa shule za msingi na sekondari katika kisiwa cha Mafia kuhakikisha wanafunzi hawa wanapata ujuzi wa stadi za kazi wakiwa shuleni, si tu kutengeneza mapochi haya ya plastiki. Ningetamani niende shule nyingine kuona wanafunzi wanafundishwa vikapu vya ukili, wanafundishwa vipepeo, wanafundishwa makawa, wanafundishwa kuchora makawa, lakini pia hata vyungu, vikaango vya kutengeneza, vya kupikia mchuzi. Ningefurahi zaidi. Kwa hiyo walimu na washauri kulizingatia hili ili wanafunzi wanapotoka shuleni wawe na ujuzi wao tayari. Sina la ziada. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.